aunt ambaye ni sister ya baba yangu, tukaenda kuishi naye. Lakini yule auntie alikuwa ananitesa sana. So akawa ananipiga kila usiku, ambapo siku moja aliweza kunipiga akanivunja hapa hii mfupa ya mguu na akavunja spinal, ambapo iliweka gap kwa spinal, ikafanya nikaacha shule, sikuweza kusoma kwa sababu nilikuwa paralyzed. Nilikuwa mtu ambaye atembei, mahali utaniweka ndio nakaa. So katika ile hali baba akastruggle na mimi, nikaweza kusimama, nikatibiwa tu kidogo, lakini mgongo ikawa haikuwa imerudi vile ilikuwa zamani. Lakini haikuishia hapo. Nilipoendelea kugrow at the age of 14, nikiwa nimeacha shule, nikachukuliwa na another aunt ambaye ni mbali ya ukoo, akaenda na mimi kuishi side ya Eastern, ambapo bwana yake alikuwa askari. Lakini nilisimulia mateso kwa ile nyumba sana, nikiepa ile mateso ya kule, kumbe sikujua nitakutana na lingine. Yule askari angetoka kazini anakuja kwa nyumba, kama mke wake alikuwa mwalimu, ameenda shule, anaweka gun chini, ananiambia nivue nguo. Na at that age nilikuwa 14 years, mgongo iko bado uchungu, but yule mzee kuanzia 1995 January niliweza kuwa naishi kwa ile nyumba kama nabakwa na ule mzee kuanzia Januari mpaka mwezi wa 11.
Hiyo ni hiyo miezi yote, na ilikuwa every day.
Hiyo miezi yote every day, na singelisema kwa sababu aliniambia ukisema nitakuua. So sikuwa na la kusema, but I was living in that house with a lot of pain and with a lot of tears. Kwa sikuwa najua njia hata ya kunirudisha nyumbani. Eastern ni side ya Embu, inaitwa Kiambere Dam. Kule stima inatoka na nyumbani ni Migori. Na sijui hata venye tulienda hiyo side, singe trace njiani nani niweze kupata venye narudi. So katika ile wakati nikakutana na mzee moja.
Kabla ya pale, kuna wakati ambapo bado tukiwa unaishi na huyu bwana ya anti yako, ambapo watu wengine pia walikuja katika hiyo nyumba, sio?
Yeah. Ya nilipokuwa naishi kwa ile nyumba, ndugu wa ule mzee na ndugu wa ule dada. I remember ilikuwa mwezi wa 7 hapo. Wakaja. Hao pia walinitenda kinyama ambayo ndugu yao amekuwa akinitenda. Nakumbuka ndugu yao ameenda job, mama ameenda kazini, na wale vijana wawili, mmoja ameninyanyua kwa kiti akanipeleka bedroom, mwingine amesimama kwa mlango, huyu ananibaka, akitoka ule mwingine anaingia. It was so painful. Yeah.
So after all those months, about 12 months, sio? Za hicho kitendo kuwa kinatendeka kila siku, day in day out, mama hakujua lolote, mke wa huyu bwana.
Mke huyu bwana hakujua lolote kwa sababu ule mzee alinitishia ya kwamba nikisema ataniua, na unajua nilikuwa mdogo na mtoto anaogopa polisi. Hata si mtoto peke yake, kuna watu ambaye hata polisi ako na fear fulani. Bwana Yesu asifiwe. Pastor amesema they don't need to sema fire fire, they have authority. So ile fear ilikuwa ambapo singeambia mtu yoyote.
So finally ukakutana na huyu mzee.
Na nilikuwa naamka asubuhi naenda kwa damu. Kule damu, hapo kuna damu na kuna mamba wengi sana. Nachukua samaki nakuja nasafisha na jioni naenda kuuza. At that process ya kuendanga damu kila saa 11 nachukua samaki. Kuna mzee aliniona na yeye pia ni kama alikuwa anatafuta bibi, mke wake alikufa. Lakini kuna siku niliambia Mungu, usiku kama huyu mzee amekuja amenifunga mkono na amenifunga mdomo na akaninajisi usiku, nikawa nimelia na sikulala. Nikaambia Mungu, hata ukinipatia mzee ambaye ni mzee rika ya baba yangu, nitakubali ili nihepe hii shida ambayo ninaishi kwa hii nyumba. So ule mzee akaniambia kwamba anataka kunioa. Nikamwambia Mungu umejibu maombi. Lakini nikawa bado niko na ile uoga. Nikamwambia lakini usiambie huyu mama.
Though tukakuwa na hiyo process, anapanga tu tuende nyumbani tuone wazazi, ambapo tuliweza kuenda nyumbani na akanichukua kule nyumbani, tukakuja naye sasa tukaanza kuishi. At the age of 15 years nimeolewa. Sijui maana ya ndoa, sijui hata venye watu hukaa kwa nyumba, lakini niliweza kuolewa at that age.
Na pia sasa ukaendelea na huyo bwana, mkaishi pamoja, mkapata watoto, lakini pia familia mambo yalikuwa mabaya. Na tukimalizia tu, kuna wale ambao pia katika familia yako baada ya baba yako kufa, wengine wakafuata one after the other.
Yes, wakati niliolewa nikapata mtoto wa kwanza, wa kwanza babangu akafa nikiwa niko na 17 years. Na nikiwa na 18 years ndugu yangu ambaye alikuwa mzima mkubwa akawa kichaa, na alikuwa mzima tu, akakuwa mwenda wazimu, akagongwa na gari akafa on the spot. At the age of 18 years my sister mwenye ananifuata akafa. At the age of 20 years mamangu akafa. 21 years brother yangu, sister yangu ambaye ananifuata wa nyuma akawa amepotea, hadi wale hatujui ako wapi. So after ule dadangu kufa 20, 20, 203, sasa brother yangu mwenye alibaki, mwenye mimi namfuata, alibaki kwa boma. Ikawa wale wa nyumbani wanataka shamba. Hiyo ndiyo sababu alikuwa anaua familia, ndiyo shamba ibaki. Wakaingia kwa boma, wakakatakata brother yangu into pieces, akafa. Nikaitwa ya kwamba brother yangu amekufa. Nikatoka kwa mzee na nikaenda nyumbani Migori, nikachukua mwili nikaenda nikazika, nikarudi nyumbani.
Kwa hivyo ukabaki wewe na your sister
Na sister yangu mdogo, my younger sister, ambaye tulikuwa nimemchukua after my mom kufa, wakati nilisema kwamba Mungu aweze kunisaidia na asimamishe kifo, kwa sababu walikuwa nakufa after one year tunazika, after one year tunazika.
ambayo mlikuwa mnaishi pamoja.
Lakini since 204 hawajawahi sikia death in our family again, kwa sababu niliambia Mungu aweze kusimamisha kifo, na hakika ameniwezesha, kwa sababu mimi niko hai.
Amen.
Kama sio Mungu hata mimi singekuwa. Familia yetu wote wangekuwa wamefagiliwa, wangekuwa hawapo tena.
Amen.
But nashukuru Mungu kwa sababu amenipa uhai na ninamtumikia kwa sababu ya jinsi alivyo mwema juu ya maisha yangu.
Amen. Na leo Janet, una furaha ndani ya roho yako.
Amen. Sana.
Mungu ametenda mambo mengi, unaimba mziki na unatarajia kwenda mbali zaidi, sio?
Naimba muziki sana.
Tukimalizia tu kwa wale ambao wamepitia ugumu, wameshushwa moyo, you can encourage them.
Kile ninaweza kuambia kwamba watu wanapitia machungu zaidi yangu. Ukisikia ya mwingine utasema kweli yangu sio ya Janet, lakini nitakuhimiza ya kwamba usife moyo. Kuna tumaini kwa mti uliokatwa ikachipuka tena na ikaishi tena. Mimi nilikuwa kilema, nilikuwa paralyzed. Nilikuwa ikifika jioni watu wanajaa boma kama venye mumeketi, wanalia, mimi na watazama, wanasema, wakitoka wanasema yule mtoto wa fulani hata hatujui kama atafika kesho, wanangoja siku yangu ya kufa. Lakini Mungu kwa sababu alitaka nitumikie mataifa na niweze kukua baraka kwa hii taifa, aliweza kunisaidia, na ndio maana ninaishi. Hii umbali nipo ni kwa sababu ya Yesu. Usikufe tamaa, usikate tamaa kwa sababu unapitia changamoto. Zidi kumwomba Mungu, zidi kumwamini Mungu ya kwamba yeye ni mweza.
Amen.
Amen.
Amen. Let's appreciate Janet. Thank you very much. That's a powerful testimony. Mungu akubariki sana na kuinua.
Amen.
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 Thank you very much. How many of you are blessed by that testimony? It's amazing, right? I want to invite Eunice, who's going to lead us in a song. Then we'll be inviting Pastor Kama. Let's appreciate her again.